Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na masharti yake. Leo tutazungumza kuhusu labsu saa fi salah, kuhusu kuvaa saa ndani ya sala, ikiwa ni sala ya fardhi au sala ya sunna, ikiwa ni imamu au maamum, ikiwa ni mwanamme au mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuvaa saa inategemea saa aina gani. Je, ni ya chuma au ya ngozi au kawaida tu? Ikiwa ni sala au ikiwa ni saa hiyo uliovaa ndani ya sala imetengezwa na chuma au aina yote ya madini, hii itakuwa haiwezi kujuzu kisheria, kwa sababu kwa kuja katazo lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kutekeleza sala hali ya kuwa mtu amevaa juma au shaba, na imekisiwa aina yote ya madini katika hali kama hiyo. Kwa hivyo yote ambaye atakayevaa shaba au madini yote ya chuma akiwa ndani ya sala, basi haiwezi kusihi sala hiyo. Kwa hivyo atakayesahau, thumma tadhakkaraha athnaa as-sala, atakayesahau ikiwa amevaa lakini ndani ya sala akakumbuka, basi fa alayhi an yakhla'aha mubashara, atapaswa kuivua moja kwa moja pale pale, ikiwa kaivaa mkononi au wapi, muhimu isiguse ndani ya ngozi yake. Na hivi hivi ndugu zangu Waislamu, ikiwa mikufu, ikiwa ni aina yote za hirini zimetengezwa na madini ambayo tumezizoea au wamezizoea wanawake kwa ajili ya kuzitumia kwa ajili ya mapambo, ikiwa tuseme labda maherini ya vyuma, ikiwa ni maherini ya shaba, mikufu na mengineyo, kavaa basi kwa ajili ya kujipambia, basi azifue. Fa alaiha an takhlaaha, kuvuvua, athnaa ta'diyatiha lihadhihi ash-sha'irati muqaddasa, pale anapotekeleza ibada hii tukufu. Lakini ikiwa ni dhahabu upande wa mwanamke kavaa, basi kwake yeye hakuna tatizo lolote kutumia, kwa sababu kwake yeye hakuna katazo lolote kwa mapambo kama hayo na mengineyo ya dhahabu, ya fedha. Ama upande wa mwanamke, mwanamme tabani inakuwa ni haramu juu ya haramu. Kwake yeye ni haramu kuvaa wakati wa sala madini yote, na vile vile na dhahabu ndio zaidi. Ama uvaaji wa miwani, ikiwa anavaa miwani ndani ya sala hakuna tatizo lolote, ikiwa haikutengezwa kwa madini ya vyuma na vinginevyo, na ikawa haimshughulishi sala hiyo. Lakini ikiwa kwake yeye ni muhimu, hawezi kuivua kwa sababu ndio inamwendeshea safari zake za kwenda juu na chini, kuelekea huku na huku, hawezi kuona vizuri, basi hakuna tatizo lolote kwa dharura kama hiyo. Kama si hivyo, basi aivue mpaka sala atakapomaliza. Wallahu a'lamu wa ahkam.